Ni kitu cha furaha. Kwa hiyo natakiwa mtu ufurahi. Kufurahi kwako, lakini inatakiwa ujiheshimu. Kucheza kwa mazingira kukaa vibaya haipendezi. Unatakiwa unavaa nguo yako ya heshima na mtindo wako umejifunga, unaruhusiwa kucheza. Shughuli sio mbaya, bali matendo ya watu wengine yanakuwa mabaya.
Sasa ndugu mtazamaji, nadhani umesikia, lakini watu wanakosea kufanya matendo yale ambayo ni mabaya, hasa kama kuvua nguo na kadha wa kadha, ila kusherekea ni kawaida. Tunaendelea kuhojiana dada yangu. Samahani, labda unaitwa nani? Hatukujua jina lako.
Naitwa Tina au mama wawili,
Tina. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Kigamboni.
Kigamboni. Hapa sasa hivi unachukua zako gari mpaka Kigamboni.
Mtoka kwenye shughuli, mtoka kumwozesha mtoto wa dadangu kaolewa.
Lakini Segerea hii nasikia kuna mwendo kasi sasa hivi mpaka feri.
Ah, mimi sijaiona.
Haujaona? Kuna gari inaitwa V8. Ushawahi kupanda gari hiyo?
Ni daladala au gari aina gani?
Gari ya binafsi inaitwa V8. Ushawahi kupanda?
Ya mtu binafsi.
Ni gari ndogo tu za kawaida zile, huwa inaitwa V8. Ni maarufu sana, wanapanda mawaziri na watu wa sana, watu wa maserikali au watu wenye hela zao. Na sasa sijui kwa upande wako kama ushawahi kubahatika labda kupanda gari hiyo.
Huwa napandaga gari nyingi nyingi, lakini majina nakuwaga tofauti, siwezi kuyajua kwa sababu mimi nipo kule jeshini. Jeshini watu wengi wana magari aina mbalimbali.
Tunaweza tukamaliza kwa kitu kimoja ambacho tunasema kama kuchanganua akili au kuchangamsha ubongo. Tuna kuhesabu 1 mpaka 10 unaweza. 1 2 3 mpaka 10. Sasa tunataka 10 tushuke chini. Spidi kidogo.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 9 8 7.
Spidi kama uliopanda nayo.
Kivipi sielewa?
Inatakiwa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 9 8.
Nataka spidi kama uliopanda nayo. Hiyo tuachana nayo. Tunaweza tukasema kitu kimoja kama ifuatavyo kwamba kafa Manzese mazishi Sinza. Kafa Manzese mazishi Sinza. Kafa Manzese mazishi Sinza mara tatu haraka haraka kama utaweza. Unaweza ukapata shilingi 5,000 na bosi anatoa hela pale shilingi 5,000 ukiweza kupatia hilo neno.
Nisemaje?
Kafa Manzese mazishi Sinza. Kafa Manzese mazishi Sinza mara tatu kwa spidi kidogo.
Mara tatu.
Kwa spidi kidogo.
Nitaje Manzese,
Kafa Manzese mazishi Sinza. Kafa Manzese mazishi Sinza.
Kafa Manzese, mazishi Simba, Sinza.
Sinza. Yaani mtu kafa Manzese lakini anazikwa Sinza, kwamba kafa Manzese mazishi Sinza.
Kafa Manzese, mazishi Simba.
Sinza.
Kafa Sinza. Sinza, Sinza. Subiri kwanza nifanye interview kidogo mwenyewe. Kafa Manzese, mazishi Simba. Hiyo ni ngumu kidogo sababu unajua hali yangu.
Tunashukuru sana kwa muda wako, tunakutakia safari njema.
Ah, na nyinyi kazi njema.
Haya, poa poa. Kuna dada kakimbia, lakini sio mbaya, tutampata mtu sasa hivi. Aha. Huyo yupo na bwana wake, tumwache ayapite. Watu wanaogopa kamera. Dada, habari yako? Samahani kidogo, samahani. Unauza chakula? Sogea huko kidogo. Una haraka eh? Haya, asante. Dada yangu yule pale ananiangalia, sijui nimuite. Nataka wadada siwaoni. Mambo dada yangu? Mzima? Usiogope, njoo tunakuongea kidogo. Dada yangu kakimbia. Watu wana... Dada mmoja kidogo, samahani. Sister. Samahani kidogo. Samahani tuongee mara moja.
Mawili matatu, hasa katika mambo ya taratibu taratibu, mambo ya tasnia za muziki, kama una idea kidogo mambo ya muziki,
Kuzungumza nini? Mimi yani sielewi chochote hapa unavyoniona.
mambo ya ngoma vipi?
Pia sielewi, nimekuja tu kama ushabiki, nimekuja kusindikiza watu, mimi sielewi.
Hapo unanidanganya. Tumekuona, kamera yetu sisi ni ungo, inapaa kila sehemu.
Ndio nakwambiaje, mimi nimekuja kwa ajili ya kuwasindikiza watu, sielewi chochote.
Tumekuona shughulini, lakini shughulini umeenda.
Nimeenda
Kuna nini shughulini?
burudani.
Sasa katika burudani hii, hebu waambie watu bwana, burudani inakuwa hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu sasa hivi inaonekana kwamba watu wanaocheza cheza vigoma wote washaharibika, wote wajinga wajinga, na hasa wanaobinuka binuka. Sasa wewe unawaambia nini watazamaji ili waelewe kwamba sisi tunavyofanya hivi hatukosei, tunapatia kwa maana gani? Hebu waambie.
Hamna, yani sisi tunafanya kama burudani, tunajifurahisha. Hakuna kitu chochote kinachoendelea, tunajifurahisha tu.
Sasa usisahau kusubscribe. Unaweza ukasema neno hilo, usisahau kusubscribe channel yetu.
Poa, bado shega.
Jaribu kusema
Wewe achana na mimi wewe.
ndugu mtazamaji, kachemka akakimbia, sio mbaya. Tumpate mmoja hapa, mtu mzima, tumpate mmoja.
Unaoji kuhusu nini mwanangu?
Mambo madogo madogo tu mzee, mambo ya mipira, mambo ya sanaa.
Kama ya
Sogea tu tuongee kidogo.
alafu unaonekana kwenye nini?
Wewe njoo, tutakuonyesha. Hii inakuwa ni online. Bwana Faza akajikakamua, kwa Kiswahili tunasema akaji brother sugar cane. Bwana, tupo na mzee wangu. Habari yako?
Bwana, habari nzuri bwana.
Ndio.
Niko poa mwanangu.
Kwa jina unaitwa nani mzee?
Bwana, hapa naitwa Bwana Paulo Samueli.
Paulo Samueli
Naishi huku Tabata Barakuda.
Tabata Baraku.
Bwana.
Upo umekuja kufanya kuhemea kidogo mambo ya familia.
Nimetoka kwenye mizunguko wangu ya kikazi maeneo ya Mbezi mwisho kule. Sasa hapa na ndo natafuta usafiri nielekee zangu Barakuda hapo.
Basi tunashukuru. Sisi tunataka tuulize kitu kimoja. Watazamaji waliomba wafahamishwe kuhusu hasa hii msimu wa nane nane. Watu wengi hawajui, tunajua tuna nane nane, hatujui ni sherehe inahusiana nini au ni sikukuu ya nini. Labda wewe unaweza ukawafahamisha watazamaji unaizungumziaje nane nane hasa hii hapa katikati?
Bwana, mimi nane nane kama nitakuwa nakumbuka vizuri ni sikukuu ya kuhusu mambo ya kilimo.
Kilimo. Lakini ndo msimu huu na ndo tupo mwishoni mwishoni sasa hivi. Ni sikukuu.
Kwa hiyo hiyo ndio kumbukumbu yangu kwamba hii ni sikukuu inahusu wakulima, kukumbuka mambo ya wakulima, na huwa kunafanyika maonyesho, wakulima wanaleta mazao yao wanaonyesha, tunaonyesha zana za kilimo na mambo ya pembejeo na vitu kama hivyo, teknolojia za kisasa za kilimo, au sio bwana, mambo ya ufugaji na nini, watu wanapata habari tofauti tofauti kuhusiana na hiyo sikukuu hiyo. Na
Sasa wewe unawashauri nini watu wa mjini? Kwa sababu sisi sio wakulima na hii sikukuu inahusiana na wakulima, na hasa sisi tumejikita katika biashara.
hapa serikali naona tu kwamba labda itusaidie kutupa elimu sisi watu wa mjini, kutuonyesha uhusiano uliopo kati ya watu wa mjini na wakulima, au watu wa mjini na mazao yanayotokana na matokeo yanayotokana na wakulima wanachofanya kule nani mashambani. Kwa sababu moja kwamba yale hapa mjini tunategemea sehemu kubwa vyakula vinavyotoka huko shamba. Wakulima wanalima kule, wanatuletea sisi mjini huko. Sisi kazi yetu kununua, maana huku mjini hatulimi. Au sio bwana? Sisi watu wanunuzi tu, mpaka mchicha unanunua, sijui nini unanunua, wachache tu unalima lima pembeni huko. Sasa itakuwa labda tu serikali iongeze kutuonyesha kwa thamini wakulima, wanapotuletea mazao waweke mazingira kwamba wakulima wao wanalipwa vizuri, tusiwalalie lalie na nini na vitu kama hivyo. Si unajua si mjini huku watu wajanja wajanja wengi, masokoni madalali hawa. Tuwajali wakulima, tuwafikirie wakulima, tuwape kipaumbele kwa sababu wao ndio wanatulisha sisi.